We need professional thieves in Kenya. Yeah, waizi wa Kenya wanaturudisha nyuma. Juu kesi zingine tunasikia ni za ujinga. Kama hii kesi yenye nimesoma leo kwa gazeti hapa, ati wezi wajipikia na kula kabla ya kutoweka. Yaani wezi wanaingia kwa mtu, wanajipikia, wanakula, alafu wanaiba, alafu wanatoroka. Is that professionalism? Hata hiyo by the way hainiudhi kupika na kukula. Kenye inaniudhi ni ati hawa waizi walikuwa wamebeba avocado. Yeah, meaning they were ready to eat. Juu familia venye ilihojiwa ilisema hawa waizi wako wamebeba bunduki, hawako wamebeba kisu, walikuwa wamebeba avocado. Na unajua mwizi akivunja mlango aingie kwako, anakuonyeshanga bunduki, anakuambia lala chini. Lala chini, toa pesa. But hawa hizi it was very different. Because hao venye walivunja hii mlango wakapata familia, walionyesha avocado. Wakaiambia, "Where's your kitchen? Where's your kitchen?" Lakini familia iliulizwa na wanahabari, venye mlionyesha avocado, hamngepiga nduru? Because the thieves were not armed. Hawakuwa na silaha yote, kitu walikuwa wamebeba ni avocado peke yake. Familia ikaulizwa, hamngepiga nduru? Familia ikasema ati hawa hizi hawangeweza kupiga nduru because avocado is their weakness. Wanaonanga avocado wanaisha nguvu, so hakuna venye wangepiga nduru. Na hivyo ndio waliibiwa.
Many unbearable hours later.
Ah, hii si chafu, iko aka ndio navaa kesho eh. Hata sijaivaa siku mingi, si nimeivaa tu miezi 2 peke yake. Iko sawa. Hata inatoa wapi uchafu na before sijaivaa sina uganga ndio nivae. Kwa hivyo hakuna pali inaweza toa uchafu, iko sawa. Shida ni ati inanuka jasho, lakini hata kama inanuka jasho nitaivaa. Juu huko pali naenda niko sure kutakosa wanaume watakuja na wengine watakuja na shati zao zikinuka. Kwanza Brayo na Kevo, tutakuwa wengi wenye tunanuka. Furthermore wanasemanga wanaume ni kunuka kajasho na kunukisha socks. Ah, nimekumbuka kwanza mguu yangu imekuwa kubwa, socks zangu zimeanza kunifinya. Wacha niende Gikomba nikanunue socks za 3 10. Hii economy hii.
Tomorrow.
Hello.
Hello.
Yes, Goto FM. Hello.
Unaongea na Kachocho Digital kutoka Murang'a, nataka unichezee kawimbo.
Kwa heshima yako nitafanya hivyo.
Hiyo wimbo nataka unichezee ni ya Rose Muhando.
Ya Rose Muhando.
Rose Muhando.
Gani hiyo?
Sijui venye anaimbanga lakini najua anaimbanga na mdomo.
Okay, unaweza niimbia kidogo?
Nikuimbie?
Yes.
Ah, sijui lyrics lakini wacha nijaribu. She's just a girl and she's on fire. Ukiraga uragana buliro, unigana uragana we. Oh, oh, shingara pulingaro.
Umesema hiyo
She's on fire.
Okay, umesema hiyo ni ya Rose Muhando?
Ni ya Rose Muhando.
Nakwambia ule mtu alikwambia alikudanganya.
Si ya Rose Muhando?
Hapana.
Ni ya nani?
Ni ya Bahati Bukuku.
Bahati na kuku.
Tomorrow for sure.
Niaje bro? Manze nimeshikwa, niko nataka ukuje unitoe. Acha hizo brother, nimeshikwa na hapa kwetu. Hapa acha kuniambia uko tao brother, mimi ni ndugu yako. Lipa hiyo pikipiki hata kama ni 500, kuja tu unitoe brother tafadhali. Mimi ni ndugu yako, niko kwa shida jo, kama unitoe nimeshikwa. Sasa nakuogoja. Sasa acha nimuogoja walai.
KADUSKO.
Ah bro.
Mapolisi wamekushika wako wapi?
Eh?
Wako wapi polisi wenye wamekushika?
Mi brother, mimi sijashikwa na polisi.
Umeshikwa?
Nimeshikwa na hii fence hapa nikiruka. Sasa ndio maana nimekupigia simu kama unitoe.
Nakwambia ngoache ujinga, huna mtu atauji ya hii kitu.
Si manze nimeshikwa na
Umeshikwa kwani hapo huwezi jitoa, hii ni nini sasa hii?
Sasa ni nini? Si Manze nimeshindwa kujitoa hapa.
Wewe huwezi jitoa wewe.
Hii ndio imenishika brother.
Sasa si ujitoe.
Sasa nijitoaje hapa? Unataka unitoe brother?
Tafuta vile utajitoa. Mimi huwezi nitoa tao nikuje kufanya kazi ya ufala, baki hapo.
Sasa ni nini sasa? Watu wengine si mimi nawaambia nimeshikwa. Sasa unitoe brother na nimeshikwa nitalala hapa. Ndugu.
Ndugu ni wewe.
Ndugu.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Ndugu.
The following day.
Jonte yenyewe alikuwa kijana amejitambua. Jonte ni mtu mwenye alikuwa anaenda police station na anaambia polisi wamnunulie lunch. Wakikataa anawaambia atawashtaki juu polisi wanasemanga utumishi kwa wote. So Jonte alikuwa anajua haki yake. Jonte ni kijana alikuwa anaiba simu na anakurudishia line. Hakuwa anabeba kila kitu. Alafu Jonte pia ni kijana alikuwa anapenda kushikisha, alikuwa anapenda miraa. Jonte alikuwa anapenda miraa. Na alianza kupenda miraa akiwa mdogo. Juu hata nakumbuka venye Jonte alizaliwa juu nilikuwanga hapo hivyo. Hiyo siku tukiwa Pumwani, venye mamake alipush, Jonte akatoka chua. Kitu ya kwanza Jonte alifanyanga, aligoteanga madaktari. Na akawaitisha mbao mbao za njugu. Juu alizaliwa akiwa ameshika pepa ya miraa.
So kumaanisha alikuwa anashikishia ndani ya tumbo. So Jonte ni kijana alipanda jaba akiwa mdogo. Mbona mnaniangalia hivyo? Acheni niseme ukweli jo, mimi siogopi.
The next day.
Habari yako Fatuma? Na mwazungumza na Halima. Fatuma, nilikuanza kuambia siku hizi bwanangu Yusufu mwanaume yuna maringo. Na anajiringa kwa sababu aligeji chama cha Ruto cha jita Hustler Movement akapatio wheelbarrow. Sasa yuajiringa ploti mzima tukai na amani, hata weza dhani alipatio Range Rover. Kwanza ungemwona venye aliingia nayo kwa ploti akishika kimba, nimepatia wheelbarrow, nimepatia wheelbarrow. Naam, wheelbarrow yenyewe anaitunza kama mtoto. Hata leo asubuhi alikuwa amepeleka ikawekwa speed governor. Naam, na kesho ameniambia naingia driving school. Hataki kuendesha gari ya mkubwa vibaya igongane. Yusufu tanionyesha maneno. Nakwambia hata hatoki kwa nyumba, anashinda kwa nyumba akiombea. Na maana yombege uke tuk-tuk. Naam, namwambia haiwezi, lakini ananiambia ati ako na imani, na ukiwa na imani hataweza fanya milima isonge. Yusufu una maneno dadangu. Wacha basi tusubiri tuone kama itageuka tukituki. Hamna neno,
The next day.
Leo kwani hakuna watu huku?
Ah, boss.
Ni nini?
Uko na pembe?
Wewe unaniona na pembe? Mbona niuliza swali ujinga, unaniona na pembe? Eh?
Hapana boss.
Ama unajaribu kuniita ng'ombe unaniita indirect, si ndio? Kwani mbona nitusi?
Hapana boss.
Kwa nini unaniuliza swali ujinga, unaniona na pembe wewe?
Hapana. Hapana boss.
Na kwa nini?
Nilikuwa naulizia unga.
Oh, unataka unga wa pembe?
Eh, unga ya pembe.
Na mbona unakatakata maneno? Si useme kama unataka unga yote full, mbona unakata maneno?
Ah, sivyo.
Eh, ningekufinya ushangae. Uache kukata maneno.
Hapana boss. Sasa ufanye hivi boss.
Lede.
Silete unga basi. Unga ya pembe basi.
Hata msichana mwingine anakuja hapa ananiuliza kama niko na cubes. Mimi venye nimeshatoa shati ndio anasema ati anataka Royco cube.
Haya.
Eh?
Guy.
Mimi
The next morning.
na mwazungumza na Halima Fatuma na kuambia Zainabu yule jirani yangu mwanamke ameniudhi, amefanya nipandwe na hasira, nasikia kuchemuka. Na Zainabu mbona anajifanya hivyo? Zainabu anajiona ndio nani? Zainabu anajifanya mkuki arushwe na nani? Na mwasikia leo asubuhi amepiga funyenye na funyunyu wale watoto wangu mapacha. Kisha nikienda kumuuliza mbona umepiga funyenye na funyunyu, akaniambia ati pia mimi atanipiga. Ati mimi anipige. Na kuambia nilimpiga ngumi moja, ndo mwanamke akaanguka chini. Uliza kama alisimama, asimame ende wapi? Hii ngumi yangu inaitango kaburi, nikikupiga moja we marehemu. Naam, hata kona bahati ya kukufa, nasikia majirani walimkujia wakampeleka hospitalini. Na muko hospitali yuko hali mahututi, nasikia anaongezwa bajia mwilini na maji ya maharagwe. Naam, hata nimekupigia jueni rafiki yake, ukipata muda weza nunua bajia uende ukadonate hospitali, manake bajia mingi zahitajika. Naam, hamna neno dadangu, hamna neno.
The next morning.
When a thief is in this position, unastuka kwanza. Wewe unastuka. Ndio mwizi adhani yeye ni mkali. You first stuka. Then the thief is holding a knife here on your throat. So how do you remove yourself from this situation? You look at the thief and tell the thief, mudunge nione kama atakufa. Siamini kisu ni real. Inject her. You see? That's a very fast move. Come again, come again, come again. So make sure your girlfriend is protecting herself. Because hakuna venye utamprotect, pia unaweza pigwa. So make sure your girlfriend anajiprotect, sawa?
The very next evening.
Ni wa maajabu. Mungu na kuanga wa maajabu. Bariki Halima sana. Mbariki kwa kunitumia zawadi ya Valentine. Ai! Fungua milango zake. Na mimi pia uniwezeshe nifungue milango yangu. Hey! Halima amenitumia zawadi ya Valentine. What is this? Let me confirm, niangalie nini amenitumia. Because Mungu nakuanga wa maajabu. Halima yani. Ngoja kidogo. What is this? Yaani Halima alinitumia mtungi. Halima alinitumia mtungi. Msichana ni atanitumia aje mtungi? Atanitumia aje mtungi ati ndio zawadi ya Valentine? Huo msichana ni wa
Day 2.
Hey, na leo huku kumekauka kwani tuko kwa desert?
Ah, boss.
Ah, ndugu.
Nivunjie hii.
Oh, unataka nikuvunjie hii?
Eh, nivunjie hiyo.
Sawa sawa, acha nikuvunjie hiyo elfu dakika tu moja tu.
Sawa, sawa boss.
Sawa sawa.
Weka vizuri, unataka tuivunjie wapi?
Nini boss? Ni nini mbaya?
Tunasema unataka nikuvunjie.
Nataka univunjie hii.
Si weke vizuri nikuvunjie.
Hapana change, nisaidie basi na change.
Oh, ni change unataka?
Eh, nisaidie na change.
Ah, mimi kwanza nataka kuvunjiwa, kama ni change sina.
Hapa guy boss.
Pole pole, sina change. Sina change, jaribu kwingine.
Ah, sawa basi.
Hawa Kenya nao wana
48 hours later.
Kutane saa zingine sawa? Kadusko.
Auntie.
Hebu kuja. Hebu endea mboga.
Tiniende mboga tisa siwezi endea mboga saa hii. Kunaenda interview.
Interview saa hii. Kadusko, yani sijui ni nini mbaya. Unakumbuka ukikuwa mtoto ni mimi nilikubeba. Nilikuwa nakuosha Kadusko. Na kuchange diaper. Unalala na kubembeleza.
Ah, mimi auntie unaniudhi, umeanza kuniboo sasa auntie. Kila saa nikosa kufanya kitu unaniambia nikiwa mdogo ulinibeba.
Si ni ukweli?
Ulinibeba. Acha nikwambie auntie, naenda interview nikuje pia mimi nikubebe tuishanwe. Na nikubadilishe pia pampers na nikushike hivi ulale. Ukikosa na kupiga makofi penye ulikuwa unanipiga. Nataka tuishanwe kitu. Juu mimi kushinda ukiniambia ulinibeba, ulinibeba, I'm tired of this. Shika hii pesa yako nakuja pia mimi nikubebe tuishanwe. Shika. Shida hapa kuniambia ulinibeba kitu pia mimi nakaa kukubeba. Na hata sikwambia ngo nibebe. Na penye kwanza ulikuwa unakula chakula zangu nikiwa mdogo na unanichuna chuna. Mbona unikumbushangi hizo? Ulikuwa unanichuna hapa nikiwa mdogo. Mkokoteni wewe.
Yaani mimi nianze kutukana mkoko.
2 days later.
Guy.
Nini? Nani agongwe?
Haujagongwa? Haujagongwa?
Nimeingia staff room nikaambia Prisi kama wewe ni mwanaume niguze uone.
Serious?
Mimi Prisi haziniguza mimi.
Hajakushika?
Nikuja funky shuleni wanipate na makosa nikongie shuleni.
Like hujagongwa?
Nani anigonge mimi?
Guy, babe.
Mimi ndume hata ukiingia staff room usitikie kugongwa.
Ah, sitagongwa.
Kataa usitikie.
Kama hujagongwa mimi sitagongwa.
Usitikie kugongwa na kutambua.
Sawa. By the way, Kadu,
By the what? By the way, yeah.
uko fine.
Niko chonjo.
Umesema ni kung'oa?
Ng'oa kabisa.
Sawa.
Ng'oa kabisa.
Alafu
Ala what? Ala what?
ni nini mbaya?
Najitrain tu style ya kucheza kwa funky.
Umesema ni kung'oa?
Kung'oa kabisa.
Sawa.
Ng'oa hadi mlango.